صحابته الطيبين الطاهرين ومن سلك سبيله وترسم خطاهم ونهج مناهجهم إلى يوم الدين. إخوة في الله، watukufu wa Kiislamu, kwanza kabisa sina budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru Abu Muhammad Salim hafidhahu Allah wa ra'ahu ala hadhihi المقدمة الجيدة الشرعية التي يفتح لنا أبواب العلم الشرعي في هذا الأمر المناسب، الأمر الزواج والعقد الذي عقد في هذا اليوم المبارك وهي ليلة الجمعة. Tunafungua mlango tena mwingine mpya, mlango mwingine katika kwenda na kuondoka katika mwenendo mwingine kabisa wa kufungua ile milango ya elimu ya kisheria. Kama mtakuwa ni wenye kukumbuka, mwanzoni wa dawa yetu hii ilikuwa kwanza ni kuitangaza da'watu salafia fi biladina, kutangaza dawa yetu ya kisalafi ndani ya miji yetu hii. Alhamdulillah, dawa hii sasa tayari imekwisha kufahamika. Na ninapozungumza kwamba dawa hii tayari imekwisha kufahamika, kwa maana hata wale ambao walionekana kwamba ni maadui zetu wanaotupinga sisi juu ya dawa hii, sasa dawa hii wameikubali, ila wanatafuta njia tu ya kushirikiana na sisi au kuwa pamoja na sisi katika dawa hii, kwa sababu kama ukisikiliza mazungumzo yao hawapingi dawa hii, bali wao wanapinga shakhsiyati, ule umimi. Na sisi si masahaba, sisi si mitume, sisi binadamu kama binadamu wengine. Kwa maana anaweza akawa salafia lakini akawa ana mapungufu yake ya kibinadamu, lakini dawa hii iko safi kabisa, ni nzuri kabisa, na wala haina hata nukta moja ya kidoto kimoja cha kasoro na upungufu wa dawa hii. Kwa kuwa wao tayari washafahamu hii ni dawa nzuri na iko salama, bali wanatuoneshea tu vidole ya baadhi ya matatizo tulikuwa nayo sisi kama ni binadamu. Matatizo hayo tunayakubali sisi, hatutojitetea juu ya matatizo hayo tulikuwa nayo, tunayakubali na tutajirekebisha. Na sasa tunaondoka katika muondoko mwingine. Muondoko huu ni muondoko wa kielimu zaidi, kwa maana naomba vile vile kwa ndugu zetu wa kisalafi, hata wale ambao hali zao ni nyonge, ni masikini wa Mungu, hohe hahe, wasiokuwa na kitu, lakini wanafanya ndoa, wameingia katika ndoa, basi tuko tayari kushirikiana nao katika hali ya kusomesha na kutoa dawa katika kila ndoa ya Kiislamu ambayo itakayofanyika ya kisalafi, kwa sababu tunaona ndugu zetu wanapewa darsa ya miezi 3 katika darsa la ndoa, miezi 3, lakini baada ya miezi 3 hiyo wakiondoka, basi ndoa ni wiki moja tu, ndoa ishavurugika zamani. Somo la miezi 3, lakini ndoa inadumu kwa wiki moja tu. Nini tatizo? Tatizo kwamba bado kabisa ile akida ya salama kabisa haijaingizwa katika nyoyo zao. Wanafahamishwa tu, ishi na mke vizuri, mlishe, mvishe, lakini haambiwi kwamba msomeshe akida. Akida katika watu wa bid'a jambo hilo halipo. Mlishe sana, mvishe sana nguo nzuri nzuri, mlishe chakula kizuri, ashibe. Matokeo yake anafanya batara baada ya kushiba, kwa sababu hana akida.
Kwa hiyo tumeonelea kwamba tupite katika mwenendo mwingine sasa. Sisi tutakuwa tukisomesha, tunasomesha ndoa inapofanyika, tunasomesha kwa yule bwana harusi mwenye kuoa na wale ambao waume watarajiwa, kwa sababu mwanamke yoyote wa kisalafi ni aghla min adh-dhahabi wal-fidda. Mwanamke yoyote wa kisalafi ni ghali sana kuliko hata dhahabu na kuliko hata fedha, haina thamani kuliko mwanamke wa kisalafi. Ana thamani kubwa. Thamani yake kubwa iko vipi? Thamani yake kubwa kwa sababu yule amelelewa na wazazi wake ambao ni masalafi au makaka ambao ni masalafi, amehifadhishwa mutuni mbalimbali, mutuni za akida, mutuni za hadithi salima ziko katika kifua chake. Mwanamke huyu wa Kiislamu amehifadhi Qur'ani, amehifadhi hadithi, amehifadhi mutuni la aqida. Kwa hiyo ni ghali sana kuliko hata fedha na kuliko chochote. Kwa hiyo tunataraji na huyu mume vile vile naye vile vile awe na thamani kubwa. Kwa nini awe na thamani? Kwa sababu arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu ba'dhum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Wanaume ndio wasimamizi, wasimamizi sana sana sana. Ndio mtaona imekuja katika siyagha mubalagha, arrijalu qawwamuna, wanaume ndio wasimamizi sana kabisa, wasimamizi sana kabisa, ala nisa, juu ya wake zao. Kwa hiyo uwe ni mwanamume wa kweli kweli, yani simamia barabara kazi yako ya usimamiaji wa kumsimamia mke wako. Wengi tunasubiri kwamba tushatayarishiwa tu mke tunakwenda kubeba, tunakwenda kuoa, lakini ni vizuri na wewe vile vile uwe umejiandaa vizuri tu. Kwa mnasaba wa ndoa ambayo imefanyika jana, ambao ni usiku wa Ijumaa, kwa hiyo sisi tutatanguliza nasaha kwa bwana harusi na wote Waislamu, vijana, watu wazima mpaka wazee. Mzee pia ndoa yake inahitajika kwamba iwe nzuri na vile vile iwe ya kisalafi. Baba, babu, sema mke wangu lazima twende kisalafi bwana. Ndiyo. Naam. Nukta au mada ambayo nimepewa ni al-ahkamu, ahkamu al-istihadha, al-ahkamu al-istihadha au ahkamu mustahadha, hukumu ya mwanamke ambaye damu yake inaendelea kutoka haikatiki, ni damu ya ugonjwa, ni damu ya ugonjwa. Haya masuala muhimu sana, sababu yanatokezea wakati mwingine mtu anaoa lakini mambo yanaharibika huko. Hofu kubwa, mwanamke anaogopa. Hajawahi kuonana na mwanamume hata siku moja, ndo kwanza namuona siku hiyo. Kwa hiyo mshipa unavurugika vurugika, mambo yanakwenda ovyo ovyo, anasubiria apate siku zake, basi anapata kabla, ile hofu tu. Kwa hiyo na mume anasema mimi siwezi kusubiri bwana, mimi nitafanya hivyo hivyo tu. Kwa hiyo lazima pawe na somo hili, asije akajidanganya akasema Mtume kasema baina rukba wa surra, ni hapo tu. Matokeo yake akishikashika ile ngozi ya mwanamke kwa kushika hata siku moja ile ngozi ile. Sasa siku anayoshika ile inakuwa balaa kweli kweli. Kwa hiyo baina sura wa rukba inaondoka, na kule bahari ndio hivyo, iko katika istihadha. Kwa hiyo lazima apewe somo hili. Taarifu alistihadha. Tutakwenda kidogo tu kwa sababu mudhui na mada ziko nyingi, kwa hiyo kidogo kidogo tupate. Naam, nini alistihadha? Ulama wanasema huwa damu yasilu min aladhili, hiyo ni damu ambayo yenye kutoka katika mshipa, mshipa maalumu. Wanasayansi wanasema aladhil huwa irqun Famuhu alladhi adna arrahmi duna alka'rihi, ni mshipa, ile sehemu yake ya mdomo wake, mshipa huo uko chini ya tumbo kabla ya kufika katika kaari, ile sehemu ya chini kabisa katika sehemu ya siri ya mwanamke. Hapo ndipo inapopatikana au mshipa huo unaharibika au umepata ugonjwa, kwa hiyo damu inachuruzika hapo. Qala al-Azhari, amesema mwanachuoni wa lugha al-Imam Azhari, mwanachuoni katika nchi ya Misri, moja katika mbobezi wa mambo ya lugha na kawamisi na makamusi, maneno yale ya kilugha, amebobea sana katika lugha. Yeye amefasiri maana istihadha akasema, walistihadhatu sailanu dami fi ghairi awkatihi mu'tada. Istihadha ni damu, ni mchuruziko wa damu, si katika wakati wake wa kawaida wa ada ya haidhi, siku 6 7. Kwa hiyo hedhi haifati kawaida hii, inaweza ikachukua siku 27 katika kutoka kwake, na wakati mwingine mpaka mwezi mzima, na wakati mwingine mwezi mbili au miezi mitatu, bado anaendelea mwanamke huyo kutoka damu ambayo inatoka katika mshipo huo. Kwa hiyo nasema sailanu dami fi ghairi awqatihi mu'tadda, intaha. Maneno yamekomea hapo. Kwa maana hiyo ndio taarifu ya istihadha. Maelezo haya utayapata kwenye kitabu Al-Majmu'u Linnawi cha Imam Nawawi, juzu ya pili, kurasa nambari 342. Al-Imam Nawawi amekwenda katika kuchambua nini istihadha kilugha na kisheria. Na Imam Nawawi ni katika wanafunzi wakubwa wa Imamu Muhammad ibn Idrisa Ash-Shafi'i, ni mmoja katika wabobezi, ni mshafi. Nawawi ni mshafi ambaye alikuwa akiwahimiza wanafunzi wake waandike fikhi Shafi'i, waandike fikhi ya Shafi. Al-Imam Nawawi mwenye kitabu Riyadhus Salihin, hakuna asiyemjua historia yake Abu Zakaria An-Nawawi. Waislamu wote wanamjua, mashafi wanamjua. Al-Imam Nawawi aliwahimiza wanazuoni wa kishafi waandike fikhi ya Shafi, akiwemo yule mwanachuoni mmoja akiitwa Abu Thawr. Alikuwa ni sahibul bid'ah, jitu la bid'a. Leo kama kuna watu wa bid'a wanajisifu kwamba wao ni watu wa bid'a, basi hawana bid'a kuliko Abu Thawr. Huyu alikuwa yeye yule bid'a ameivaa sasa. Anasema kama unataka bid'a njoo hapa, hapa ndio kwenye bid'a zote ziko hapa. Abu Thawr huyu alikuwa ni mwanachuoni katika nchi ya Iraqi katika kaulu al-Qadim. Baadaye akamfuata Imam Shafi katika nchi ya Misri katika kaulu al-Jadid, Abu Thawr. Wakati anaingia al-Imamu Shafi'i katika nchi ya Iraq, na wakati huo watu wa Iraq walikuwa hawasemi isipokuwa wanasema qala ashabuna, wamesema watu wetu, hakuna qala Rasulullah, qala ashabuna. Kwa hiyo bid'a watu wameivaa barabara. Tunaingia kidogo kwa historia, maana historia kidogo inakupa hima ya kusoma. Historia inakupa hima ya kusoma. Imam Shafi anaingia katika nchi ya Misri, wale watu kule wakaambizana, wakasema kuna Shafi anaingia katika nchi ya Misri. Abu Thawr na Imam Al-Karabisi wakasema tumkaribishe, mwache aingie huyo, mwache aingie na hadithi zake. Hapa kuna rai tu, mwache aingie na hadithi yake hayo. Imam Shafi alipoingia katika nchi ya Misri akakutana na Abu Thawr. Abu Thawr akaanza kumfanyia mtihani al-Imam Shafi kwa kumvuruga akili yake na mawazo yake, akimtajia mambo ya rai mingi, halafu anasema madha taqul fi hadha, wewe Shafi wewe unasemaje kuhusiana hili? Imam Shafi akisema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mjadala ulianza tokea asubuhi, watu watatu wanamjadili Imam Shafi'i katika nchi ya Iraq kuanzia asubuhi hata adlama al-layl, mpaka ukafanya kiza usiku. Mwisho Abu Thawri akakubali akasema, ma tarakna bid'atana illa bada an alqa Shafi'i, sijawacha mimi bidaa zangu isipokuwa baada ya kukutana na Shafi'i nimeacha bidaa. Abu Thawri ambaye alikuwa ni mwewe jitu la bidaa, akaacha bidaa zake zote akamfuata al-Imamu Shafi'i, ambaye Abu Thawr ndiye alihimizwa na Imam Nawawi kwamba isomeshe fiki Shafi'i. Kwa hiyo al-Imamu An-Nawawi katika kitabu chake ameizungumza vizuri sana kuhusiana na al-istihadha. Qala Ibn Rajab fi Fathi, amesema Ibn Rajab al-Hanbali. Maana hao ndugu zetu wanasema salafi yao hawakubali madhehebu wao, hao hawakubali madhehebu, masalafu wanayakubali madhehebu yote manne isipokuwa madhehebu ya watu wa bid'a watu wanayaacha. Kuna salafi ambaye hakubali madhahibi. Huyu Ibn Rajab yeye ni Hanbali, Hanabila, masalafu wanamkubali. Ibn Hajar al-Asqalani yeye tunamjua ni Ashaira, lakini kwa juhudi zake na bidii yake kubwa katika Uislamu huu aliposibu masalafu walimkubali katika sehemu aliyosibu, na sehemu aliyokosea walimwacha. Hivyo ndivyo tunavyokwenda sisi. Kipatia tutakuunga mkono katika lile ambalo umepatia, na ukikosea tutakuacha mkono katika lile ambalo umekosea. Sasa kuna watu wanaingiza shubha, mnasemaje kuhusiana na Suyuti, al-Imamu Suyuti, mnasemaje? Hamjui daraja ya Imam Suyuti, hadhi yake na taaluma yake na juhudi yake katika Uislamu haifahamiki. Bidii yake ya kuandika na kusomesha al-Imam Suyuti haifahamiki. Sisi bidaa zake alizozua tunaziacha. Bidii yake kubwa katika fani ya mustalah wal hadithi tunaikubali, kama tulivyomkubali Ibn Hajar Asqalani, pia tunamkubali al-Imam Suyuti katika yale waliopatia. Hatuwezi kumshika mtu katika bidaa yake tukamwacha kwa sababu ya jambo fulani tu amekosea tukamwacha, kwani hatujui kama Imam Shafi baadhi ya masala hakusibu. Kunuti katika sala alfajiri ni bidaa, lakini katika madhahibu Shafiia wanaileta. Je, tunamkataa Imam Shafi kwa sababu tu ana kunuti katika sala alfajiri? Tumkatai tena, tunasema sahibu sunna, imamu sunna, imamu wa sunna, lakini katika sala la kunuti katika alfajiri na mengine yote ambayo hayakusibu tunamwacha Imam Shafi. Allah mrehemu, amsamehe makosa yake. Naam, Ibn Rajab Hanbali anasema kwenye fathu yake, yani Fathul Bari, na Fathul Bari Ibn Hajar Asqalani na kuna Fathul Bari ya Ibn Rajab, akasema almustahadha hiya min ikhtilati ad-dam lihaidhuha binami ghairi haidh. Istihadha ni kuchanganyika damu ya hedhi na damu nyingine isiyokuwa ya hedhi, damu ya mwilini. Istihadha ni kuchanganyika damu ya hedhi na damu nyingine ya mwilini isiyokuwa ya hedhi. Hizi huchanganyika. Inaanza ile damu ya hedhi ambayo inajulikana uhusi wake na rangi yake, ikimalizika ile damu nyingine ya mwilini inaendelea kutoka. Sasa baadhi ya wanawake hawajui, yeye anaona ni hedhi tu. Shekhe, mimi hedhi yangu ina mwezi mzima sasa, miezi mitatu, vipi? Yeye anaona hedhi tu ile, ambayo hedhi ina siku zake zenye kujulikana. Baada ya siku hizo damu ikiendelea itakuwa si hedhi tena, hiyo si istihadha, ni ugonjwa huu. Kwa hiyo anasema ni mchanganyiko wa damu ya hedhi na damu nyingine isiyokuwa ya hedhi. Wa huwa damu alfasidin ghairi tabi'i, nayo ni damu fasid, chafu, sio ya kitabia kimaumbile. Bal aridun limaradhin, bali ni damu ambayo imetokezea kwa sababu ya ugonjwa miongoni mwa magonjwa ya kibinadamu. Wengine wasiwasi alikuwa nao mkubwa, kwa hiyo damu ikatokezea, kama inavyotokezea kwa wanaume ambaye ni jadidi mzima, Karibu anaoa akajipiga masupu, akapiga mapesa, anajiandaa na ndoa yake tukufu, lakini alipoingia tu katika game, mambo yamekuwa vingine. Mzee hafanyi kazi yule, anakupigia simu, sasa vipi, Rukia, Rukia, kumbe hofu nyingi imempelekea mpaka naye vile vile mambo yamekwenda ovyo ovyo, siji ovyo ovyo, siji ovyo ovyo. Kiswahili wakati mwingine wanatuchanganya watu wenye kuandika makamusi. Unasoma page nakwambia ovyo ovyo, wanakwambia ovyo ovyo. Sasa hiyo ovyo imetoka wapi? Aya, twendeni, maana ndio lahaja hizo, na lahaja huwa haipingwi. Lahaja inaweza kuingizwa katika lugha vile vile, lahaja hiyo. Usishangae mkate, hapana, mkate, lahaja tu hiyo, hiyo lahaja tu, tunakubali, tunakubali. Mazal haipingani na aya wala hadithi, tunakubali. Waqala al-alama al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala fi risalatihi ad-dima, al-istihadha istimraru ad-dami, istihadha ni kuendelea kutoka damu, ala almar'ati, juu ya mwanamke, bihaithu la yankatu anha abadan, katika hali ya kwamba damu hiyo haikatiki milele, haikatiki milele. Hiyo ni istihadha, mwanamke ambaye hatohariki. Au yankatu anha, au inakatika lakini muddatan yasira, ni muda mchache sana, kalyaumin walyaumaini, kama siku moja au siku mbili, baadaye hedhi inaendelea, istihadha inaendelea. Fi shahr, tena katika mwezi, siku moja siku mbili tu ndo anapumzika, siku zote tena ni mgonjwa. Hii inatokezea kwa wanawake, hasa hasa watoto au wenye hofu kubwa, wanaweza kupata mtihani kama huo. Kwa hiyo kuna hitaji nasaha, kuna hitaji somo na nasaha. Watu wazee watu wape nasaha watoto wao, waondoshe hofu. Wadalilu halati alula, na dalili ile hali ya kwanza, allati la yankatu damu fiha abadan, ambayo damu haikatiki, ma thabata fi sahihi al-Bukhari, ni ile ambayo imethibiti katika sahihi al-Bukhari. Ana Aisha, kwa sanadi yake kule, kama Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema qalat Fatimatu bintu Abi Hubaysh, huyu mwanamke alikuwa ana ugonjwa huo, alisema Fatima binti Abi Hubaysh li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kumwambia mtume Allah, ya Rasulullah, inni la athu, mimi sitohariki, damu yangu haikatiki, inaendelea tu kutoka. Mwanamke huyu anamuuliza mtume wa Allah suala hilo, hadithi ambayo iko katika Sahihi Bukhari hadithi 306 hiyo. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine alisema astahidhu fala athur, mimi naendelea kutoka damu sitohariki. Hadithi ambayo iko katika raka 228 na Muslim hadithi 333. Sahih Bukhari ameitaja, kadhalika Sahih Muslim ameitaja. Nani kati yao ni mwalimu kati ya Bukhari na Muslim? Bukhari ni mwalimu na Muslim ni mwanafunzi wake. Imam Bukhari ni mwanafunzi wake katika somo la historia. Bukhari ni mwalimu, ni mwalimu. Ila watu wa Yaman upande wao wanamtanguliza zaidi Imam Muslim kuliko Imam Bukhari. Naam. Kwa hiyo wadalilu halati thania, dalili ya hali ya pili, allati la yankatu damu fiha illa yasiran, damu haikatiki isipokuwa muda mchache sana. Hadithu Hamnata bintu Jahshin, wote hao walikuwa na ugonjwa huo huo. Qalat ya Rasulullah, Hamna alisema ewe mtume wa Allah, inni astahidhu haidhatan kabira, haidhatan kabiratan shadida, mimi ni mwenye kuendelea kutoka damu baada ya hedhi, tena hedhi kubwa, ina nguvu sana, ina nguvu sana, kwa maana nyingi sana. Alhadithu rawahu Ahmad, amepokea Imam Ahmad katika musnadi wake, wa Abu Daud wa Tirmidhi wa sahaha, na akaisaisha. Akhrajahu Ahmad katika musnadi wa sita juzu ya 6 hadithi 381, wa Ibn Majah hadithi 628, lakini bisanadin dhaifin, kwa mategemezi ambayo ni dhaifu. Haina maana kwamba hadithi ikawa ni dhaifu haisomwi.
Hadithi zinasomwa hata kama ni dhaifu inasomwa, isipokuwa inatolewa tambihi kwamba hii ni hadithi dhaifu. Itaangaliwa kwa hadithi nyingine ambayo imekuja mfano hadithi kama ile, kwa hiyo itakuwa inatoa maana ya ile hadithi ambayo ni sahihi. Na kwa wakati mwingine hadithi inawezekana ni dhaifu, si kwa upande wa maneno yaliyomo mle, upande wa wale wapokezi ni wasimulizi wa hadithi. Kama hadithi hii, wa upande wa wasimulizi, si maneno, maneno yako sawa sawa. Hadithi hii imesimuliwa mtu mmoja akiitwa Sharikun wa huwa dhaifun, mtu huyu ni dhaifu sana. Pia kasimulia Abdullah ibn Uqaili dhaafahu, amemdhoofisha huyo Ibn Ma'ini, mwalimu wake Imam Bukhari Ibn Ma'ini wa Ali ibn Madini na Ali ibn Madini wa Nasa'i. Wa qala al-Bukhari muqaribul hadith, hadithi yake inakurubiana kidogo kuingia katika hadithi ya Hasan. Qala Abu Hatim ar-Razi, amesema Imam Abu Hatim ar-Razi layyin al-hadith, hadithi yake ni layyin. Sisi tunazuiliana usiseme hadithi laini, useme hivyo laini basi. Tunaweza ukatumia kilugha laini, lakini kisheria ikawa kuna istilahati zake ikametumika. Anasema laysa bikawi, hadithi hii haina nguvu. Waqala Ahmad munkarul hadithi, mtu huyo munkarul hadithi kama fi jarh wa ta'dili, kama ilivyokuja kwenye kitabu Jarhi wa Ta'dili. Naam, kwa hiyo mama Hamna bint Jahsh alisema ya Rasulullah, inni astahidhu haidhatan kabiratan shadida, mimi napata hedhi kubwa sana nyingi sana. Wanukila an Imam Ahmad, na pamenukuliwa vile vile kutoka kwa Imam Ahmad tashihuhu, kuisahihisha hadithi hii kwamba hadithi ni sahihi. Hiyo imedhoofishwa, lakini hadithi hii kwa upande wangu naiona kama ni sahihi. Wal Bukhari, na kutoka kwa upande wa Imam Bukhari tahsinuhu, yamefanya hadithi hiyo ni katika hasan. Intaha, maneno yamekomea hapo. Qala ahlul lugha al-istihada damu yajri fi ghairi awanihi. Hii sasa ni maana ya watu wa lugha, si watu wa sheria, watu wa lugha. Watu wa lugha wao wanasema alistihadha damu yajri fi ghairi awanihi, ni damu ambayo inapita kwa mwanamke kutoka katika tumbo lake, si katika wakati wa kawaida, si katika wakati wake wa kawaida. Walistihadhatu naw'an, na istihadha ziko namna mbili. Al-awwal yattasilu bidami al-haidhi, kuna istihadha ambayo inaungana na damu ya hedhi, ikimalizika tu damu ya hedhi istihadha. Athani, aina ya pili istihadha la yattasilu bidami al-haidhi, haiungani na damu ya hedhi. Kakabiratin inkita, kama vile kwa sababu ya utu uzima tu, utu uzima wake, basi damu ile ya hedhi imekatika. Thumma ra'athu, kisha kaiona tena damu hiyo, liduni yawmin au lailatin, siku moja au siku moja, kaja kuiona kwa wakati mwingine. Fa hukmuhu hukmu alhadath, hukumu yake itakuwa kama ni hukumu ya hadathi. Damu itametokezea baadhi wakati wanawake ambao wana umri kati ya miaka 40, 45 mpaka 50, anaweza akapata siku moja tu damu ikatoka nyingi mpaka akaogopa, alafu ikakatika ndani ya siku moja na siku mbili. Haya maelezo yameelezwa katika kitabu Majmuu juzu ya pili saifa ya 347. Naktafi bihadha alqadr, tutosheke na hapa, japo utangulizwe nini istihadha angalau ijulikane tu, lakini baadaye mtu aingie darasani kule atapata kwa ukamilifu nini istihadha. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.